Welcome to episode ingine moto sana. Hii inaitwa Men Hacks. Mi naitwa Gachin, rapper, content creator. So kumbuka on the previous episode nilikuwa kuambia disclaimers you should know about beautiful girls. Sawa. So kama hujawatch your episode, that was the previous episode. And before that, if you happen to be watching this video na bado hujakumbuka kusubscribe to this channel, please make sure you subscribe because each and every day I'm posting a new video. And also kumbuka kuniachia ka like anytime unabambika na video yangu. Sawa. So on this episode ya leo naenda kukuambia funny facts about girls. Sawa. So join me on this episode and let's go. So one funny fact about girls, na kama we ni chali ushaikuwa in a relationship, you'll notice that anytime ulikuwa in public and probably dem aliona umeanza kunotice dem mwingine, or dem alianza kushout, una get, for some weird reason dem anaanza tu kushout cause either anadhani umsikizi ama anajaribu kuonesha ama dem unaangalia umsee, this guy is taken, unaona, msishughulike na uchali, una get. So wewe uko hapo, uko na dem yako hapa, umeanza kuzubaia mademu wengine, ameanza kushout and probably you aren't even having a serious conversation ati lazima mngeendelea kuiongea, but unapata huyu dem anakuambia we sasa ulisema, una get. So inaweza kushika very unaware kama we ni chali mwenye ukianza kuangalia mademu wengine hauko focused on the present, una get. So that is a funny fact that I found funny, that mademu shout anytime ana notice we ka chali yake kuna venye umeanza kuangalia mademu wengine. Another funny fact ni ati mademu act very weird, especially kama we ni chali and then that's the day yenye umeintroduce kwa mabeshti wako, you get. I think cause in their mind they are thinking, oh manze, ama mabeshti wake watanipenda, watasema nini about me, so they act very weird. So umezoea huu msee anakuanga very cheerful, but umeenda kumintroduce kwa mabeshti wako and then all of a sudden either amenyamaza, all of a sudden anastammer, all of a sudden ajui nini atasema, you get. So ladies act very weird anytime unamuintroduce kwa mabeshti wako, unaona, and especially the first time you introduce her. The other thing ni ati hata dem akwe mrembo aje, like she could be the prettiest girl in the world, lakini kila dem mwenye ni mrembo bado anakuanga na insecurity, you get. Like it's funny from our perspective as guys that manze wewe ni mrembo, uko na kila kitu, why do you still have insecurities, you get? And especially ka tunajaribu kucompare na mtu mwingine, like tunaona like huyu aka complain enyewe, huyu tunaweza sema anaweza complain, but wewe hauna kitu ya kucomplain, you get. You're beautiful just the way you are, una get. So unapata like it's very funny for guys, and from our perspective tunaonanga ni kama like you're just overreacting. Hiyo kitu yenye unasema ni insecurity for us tunaona ai, unaona, it's probably even the most prettiest thing that we see, and then wewe unasema ni insecurity kwako, so we never get. Unajua kitu ingine funny ni ati madem anytime anaona chali yake akicheka ama anytime anaona chali mwenye anamkatia akicheka, wanashtukanga, as in it's almost like they're surprised, huyu msee anacheka nini, you know, get. And especially if they are not in on the joke, probably hata hakuna msee mwingine, yani anaona tu umecheka, anaona tu umefurahi, anashindwa huyu msee amefurahishwa na nini, you get. So it's very funny that mademu anaonanga ikiwa weird that out of nowhere naweza kaa chini tu nifikirie kitu nianze kucheka, una get. And you try to explain to them mbona umecheka, and it's like bado anakushuku, like anashindwa wewe umecheka nini, una get. And probably kitu yenye hata imefanya ucheke ni kitu funny kabisa, ni venye tu yeye hajashikanisha, una get. So one thing you should know, ama one fact, so one fact you should know ni ati machali kicheko yao inakuanga karibu, we will easily laugh, and for ladies machozi yao inakuanga karibu, so they will easily cry, una get. The other funny thing na utanotice ka we ni chali mwenye probably you are dating, uko in a relationship, probably una flirt na udem, kuna venye anytime asa wametengenezwa kucha, yani lazima tu ata have ma movements za mikono just to make sure that utaona that ametengenezwa kucha, una get. And sometimes tunaona like you are talking and you are the lady, you are there talking and unafanya fanya hivi, tunashindwa wewe unadu nini, una get. So probably, so one of the things that we do even as guys, tunaweza ona like we can see it, but hatutaki comment because now we don't want it to be a long story of oh inakaa poa ama ikai poa, ikala unaionaje. We don't want that whole conversation, unaona. Tuna force hiyo conversation venye inaenda, tunasema hey, hatutaki kuwa part of that conversation, you get, because now itakuwa ni kama your two girlfriends talking about venye mmetengenezwa kucha na venye sijui zinakaa, una get. So the other funny thing that happens, and especially the funny reaction yenye mademu make, ni ile time yenye kidogo like another pretty lady amepita, unaona, even prettier than her. Like uko na dem, yes, huyu dem ni mrembo, ako fiti, but sasa kumepita dem mwingine mrembo, unaona. It's ever happened to me that kuna siku tulikuwa tunatembea na dem and then like mi mbele yangu, mi hata sikuwa nimeona, like my mind already ilikuwa autopilot, so either alikuwa anaongea ama hakuwa anaongea, mi sikuwa nasikia, you get. So mbele, kumbe mbele kuna mademu watatu, mi sijawa notice. So udem already ashawa notice, ashaanza kufeel insecure, yet udem alikuwa ameiva, una get. So tunatembea na yeye and it's like mi already sija notice hawa mademu watatu and then already ashaanza kunipull kwa mkono.
So nashindwa huyu dem mbona ana react hivi, una get? So mi kuangalia mbele ndio sasa after ameni, you know, ame call my attention, ndio sana notice mademu watatu, unaona? And sasa by the time alikuwa ananifanya fanya hivi, it was too late already, nisha lock macho yangu kwa hao mademu watatu. And wacha nikwambie, for ladies wanaonanga ni kama tunajaribu kuwa dharau, ni kama dharau fulani, but for mwanaume kuna dem anaweza tokea pale, yani hata wewe unajaribu kutoa kichwa hapo huwezi, because as in kuna beauty fulani yenye inakuanga so magnetic, ile design unaiangalia hivi ama unaangalia dem hivi na beauty yake inakuvuta tu, and sometimes you won't do anything about it, hautamuongelesha, hautafanya nini, but tu inakam, it's almost like us, for us guys, we are built ku pick up, ku always pick up the beautiful girls, ku always, to always like see the beautiful girls. So anytime they call to our attention ama anytime their beauty call us to attention, it's something of nature, unaget? Usiwai take personally kawe ni dem, ni kitu ya nature manze, unaget? Si hata hatutaki kuangalia, but you're just there, unashindwa, unajua, it's like almost your mind inaenda autopilot at that particular point. So mwache kublame machali wenyu. Sometimes dem mrembo atatokea na niyo magnetic, unaona jojo hiyo pull kwa macho yenye tunaona hiyo urembo yenye we are like hauwezi lenga, unaget? And you can't do anything about it. So the other thing na in machali wanafaa kujua ni ati even when a lady anajifanya kuna venye hataki stories zako, even when she's putting you off, she's always surprised that you are continuing to be charming to her, una get? Always for them, like there's a thin line between, na mademu wanafaa kuunderstand there's a very thin line between kusema una play hard to get na kunilenga. So for men hatuwezangi kudifferentiate udem ana play hard to get ama ni kunilenga na nilenga, you get? So like mi sijui madem come up na like a way of kuweza kudifferentiate between staki stories za uchali and I'm playing hard to get, unajua? So sijui kama mtakuwa mna verbalize, mnasema mi I'm playing hard to get for this nini ka period, I don't know. So one of the things that happens ni nawe kachali unafaa kujua hivi that anytime dem ana play hard to get ama kuna venye anakulenga, she's always surprised that bado uko charming to her, unaona? Like usiangushe vibe just because ana, you get? Always be the calm guy, always be the guy mwenye kidogo like kuna venye tu mistari once in a while unatupa tupa hivi, una get? Because I told you, if it's meant to be, like hata huo dem akulenge hiyo period ama akulenge for that season, mnaweza patana huko mbele, you get? So always as a guy leave an impression on this girl, una get? Kuwa charming, especially kaa ni dem umecrushia, kuwa charming. Trust me, she will always have you at the back of her mind kama hajaingia into anything serious. Another funny thing about girls ni ati mademu wanadhaningi wanaweza orchestrate like their fantasy in real life, una get? Like probably alisoma novel ya romance, alisoma novel ya, ali watch movie yenye ilikuwa na soap opera, hizo ma love stories, so anaonanga ni kama anaweza orchestrate hiyo kitu in real life. So anytime as a guy, anytime unajaribu kumwendea in one way, unaona ni kama udem anajaribu kukupush towards direction fulani, una get? It's like for her already asha imagine how you'll do it, kani kupropose, asha imagine venye utaifanya. So for her she's always trying to orchestrate venye utaifanya, una get? So you're there thinking, mi kachali mi ndio nataka kupropose, mi ndio nataka kusema kitu fulani, but for her it's like unaenda kuisema, she's like, "Mm-mm, not here," una get? Unaenda kumpea gift, ako like, "Mm-mm, not here." So for ladies you'll find they think they can orchestrate like relationship yake, ana plan venye uta propose, ana plan venye uta present gift, ana plan ni wapi utampeleka. Like you are there and you feel and you start to feel as a guy ni kaa we ni project fulani, una get? Ni kaa we ni operation love. So anything udem ni yeye anajaribu kuorchestrate, hapana, tutafanya hii kwanza, tufanye hii kwanza, you get? And as a guy kama huja notice hivyo, utapata hapo tu na work ka robot, because udem ni yeye anakusoma akili, ni yeye anakurotate, ni yeye anaku, and it's probably, it's not a bad thing, but hakunanga haja, like let somebody be authentic, unaona? Kaa chali anataka kuifanya in a certain way, wacha afanye in that way, una get? One funny thing that you'll point out anytime una notice mademo akiwa area moja, anytime dem amekuja na the same hairstyle na dem mwingine mwenye ako in that probably mko place, and then wase wawili wamekam ama mademu wawili wamekam na hairstyle moja, au hawataongeleshana, au uko sure hata hawatakaribiana, una get? Already ishaanza kukill vibe your story. Wakiwa in the same place, wamekuja kama wamevaa dress code moja, au hawataongeleshana, hata hawatataka kusimama pamoja, you get? So that's not the problem. So the problem is kaa we ni we chali ya huo dem mwenye beshti yake ama mse mwingine wa hiyo room ama mse mwingine kwa hiyo environment amekamkaa ameka the same hairstyle, we kaa chali you'll not see the end of it, una get? Because sasa hiyo pressure yote ni wewe utapewa, unajua?
Funny fact ingine about madem ni ati they are always very secretly jealous of each other. Unaona? And sometimes they won't say it. Sometimes hawataitoa. But you as the guy, unajua for us, like I think tuko na hiyo mindset ama tunakuanga na hiyo mind fulani ya kuweza kusoma madem. Like si tunaweza kaa hivi tukusome. Una get? Like yes guys, tuko na hiyo power fulani. So for us tunaona us wawili hawapendani. And in public they will act like wanapendana, they will act like they're the best of friends, but unajua deep down ama madem very jealous of each other. Una get? And they don't rhyme. Unajua? So they are only forcing their friendship, they are only forcing ni kama wana smile pamoja, but deep down unaona ama dem, intentions zao, they're very jealous of each other. And with that, we've come to the end of this episode. Join me on the next episode. Next episode nitakuwa kuambia why he's not fighting to keep you. Sawa? So join me on that next episode, and kama kawaida.
Thanks.